Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, katika kipindi hiki muhimu sana, Kwikwi za Harmagedoni, ninachukua nafasi hii kuwakaribisheni sana katika neno la Bwana, na Mungu ni mwaminifu. Ametupatia uzima, ametupatia fursa hii na ametupatia uelewa katika neno lake, mafunuo ya ukweli katika kipindi chako na kipindi changu, hasa wakati wa mwisho. Kwikwi za Harmagedoni sehemu ya 7 ina ujumbe muhimu sana leo, na kabla hatujaendelea tuweze kuzungumza na Mungu kwa njia ya sala. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa wingi wa rehema na fadhili zako, umetupatia fursa hii. Nena nasi, tubariki kwa uwepo wako. Asante sana kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, mwalimu na kiongozi wetu. Tujalie kuelewa, tujalie kuitikia katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwikwi za Harmagedoni sehemu ya 7. Sehemu ya 6 tuliona kokotoaji wa miaka 6,000 na kiashiria walichoona wanaodhani hivyo kwamba Yesu anakuja 2031, naam 2027, na mengine ndani yake ambayo tutaendelea kuyachunguza, Biblia ikiyaweka wazi hatua kwa hatua. Na tukaangalia wamefanya kokotoo kuanzia Adam mpaka Shem, ambao walijenga katika Mwanzo 5 sura ya kwanza 32, ambayo ni jumla ya miaka 1538. Alafu wakajenga kutoka hapo, kwa hiyo kutoka uumbaji mpaka Ibrahimu, ambao kutoka Ibrahimu, kutoka Shem mpaka Ibrahimu ni miaka 450, na ukijumlisha 1558 unapata 2008. Nilikugusia ya kwamba kuna miaka miwili ambayo waliongeza wakati Nuhu anamzaa Shem, kwa sababu Shem alimzaa Arfaksad miaka miwili baada ya gharika, wakati Shem akiwa na miaka 100. Kwa hivyo wakaona Nuhu wakati anamzaa Shem alikuwa na miaka 502 na sio miaka 500. Nilieleza vizuri wakati uliopita. Kwa hiyo kutoka Ibrahimu mpaka mlima Sinai miaka 505, ambako wanajenga uelewa katika Kutoka sura ya 16 aya ya kwanza, Kutoka 19 aya ya kwanza ambayo iko sawa, tuliangalia wote kwa pamoja. Ile kwenye Shemu mpaka Tera ni katika Mwanzo 11 aya ya 11 mpaka aya ya 26. Kwa hiyo ukijumulisha ndipo unapata hapo 2008, ukijumulisha 505 unapata 2513. Kutoka Sinai mwanzo hapo wanatoa sheria, Bwana anatoa sheria mpaka mwanzo wa utawala wa Sulemani miaka 476. Kwa hivyo kutoka uumbaji mpaka Sulemani inatuchukua 2513 jumlisha 476 inaleta miaka 2989. Kisha kutoka Sulemani mpaka uhamisho wa kwanza wa Wayahudi kupelekwa nchini Babeli ilitumika miaka 414, na hapo tukaona changamoto kipindi kile cha mfalme Yehoramu na Yehoshafati ambayo iliongezwa miaka mitatu, wakaichukua kama ilivyo miaka 8 baada ya miaka 5. Kwa hiyo kwa hesabu yao kutoka uumbaji mpaka uhamisho, chukua miaka 2989 ujumlishe miaka 414 inakupeleka 3403. Halafu toka uhamisho Babeli ambao walikaa kule miaka 70, kwa mujibu wa Yeremia 29 aya 10, Danieli 9:1 hadi 3, Zekaria 1:12, Zekaria 7:5, Nyakati ya pili 36:21. Kwa hiyo unachukua kutoka uumbaji mpaka uhamisho Babeli, yaani unajumlisha ile miaka 70 ambayo unachukua 3403 jumlisha 70 unapata 3473. Sasa kuanzia hapo unachukua kutoka hapo utawala wa Koresh ambaye alitoa amri ya kujenga Yerusalemu mpaka kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo inatumia miaka 70, hiyo ilienda ikatimia mwaka 536 ambako katika mahesabu aliyofanya ndipo ikafika sasa unajumlisha na unapata hiyo miaka, na ukijumlisha hiyo miaka 536, lakini haujumlishi yote, kwa maana ya kwamba haijumlishi yote 536, badala yake inakuwa 532. Kwa nini inakuwa vile? Kwa sababu wakati Yesu anabatizwa ilikuwa ni mwaka wa 27, wakati yeye akiwa na miaka 30 kwa mujibu wa Luka 3:21 hadi 23. Na kwa sababu hiyo tunatoa hapo 30 aliyokuwa nayo wakati anabatizwa na mwaka ukiwa ni 27, unapata tofauti ya miaka mitatu.
Lakini pia kwa hesabu ya kihistoria kuna mwaka sifuri ambao ni kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo sio tatu, inakuwa ni tatu jumlisha kile kipindi kilichohesabika kama sifuri ambao ni mwaka mmoja, inakuwa miaka 4. Kwa hiyo sasa unachukua ile miaka tangu tamko aliotoa Koresh mwaka wa 536, unatoa ile miaka 4 unapata 532. Kwa hiyo sasa kuanzia Koreshi mpaka kuzaliwa kwa Yesu unachukua sasa ile miaka 3400, sorry, kuanzia uumbaji mpaka kuzaliwa kwa Yesu unachukua ile miaka 3475 unajumlisha miaka 532 unapata miaka 4005. Narudia, miaka 4005 ni kutoka Adam mpaka kuzaliwa kwa Yesu. Sasa hiyo tuliiona, lakini sasa ikaja kwamba tangu uumbaji mpaka mwaka 2024 unapata miaka mingapi? Kwa hiyo unachukua 4005 unajumlisha ile miaka 4 ambayo katika kalenda haikuhesabiwa, alafu unajumlisha 2024. Kwa hiyo miaka 4005 jumlisha miaka 4 jumlisha 2024 mwaka tulionao, unapata miaka 6033. Na wakaeleza kwa shetani alipewa miaka 6000 kwa mujibu wa uelewa wao, na lakini hiyo miaka 6033 ni miaka tangu kuumbwa kwa Adam. Sasa wakatafuta kuweza kujua miaka halisi ya tangu anguko ni mingapi. Kwa hiyo wanachofanya ni nini? Wanachukua tangu anguko limeingia, yani tangu dhambi imeingia mpaka hapa ni nini? Ndipo wakaingia kwenye swali kwamba nini kilimwangusha Adam yule wa kwanza, kwa kulinganisha Adamu wa pili ambaye ni Yesu, kwa mujibu wa Korinto ya kwanza sura ya 15 aya 47 na aya 45 na aya 47 hadi 49, na pamoja na kile kitabu cha Mathayo 4:2 na aya ya 2 hadi ya 4, kwa mujibu wa Mwanzo 3 aya ya kwanza hadi ya 7. Kwa hivyo wanaona Adamu alianguka kwa jaribu la chakula, na ni katika jaribu la chakula Yesu akiwa nyikani, na ilikuwa ni mwaka wa 27 akiwa na miaka 30. Kwa hiyo wakatoa hapo conclusion, wakasema kama Yesu angelishindwa katika uchu wa chakula angeanguka na kizazi cha Adamu kisingekuwa na tumaini. Kwa hivyo tunapataje kufahamu basi? Kwa hiyo ili wajue tangu anguko mpaka 2024 ni miaka mingapi? Kwa hiyo inabidi uchukue ile miaka 30 alafu ujumulishe utoe kwenye ile miaka 6033 tangu uumbaji. Ndipo wanapata tofauti ya miaka 30 ambayo inakuwa ni miaka 6000 na 6000 na 3. Labda nikueleze tu jambo hili ya kwamba kwa kufanya hivyo wanajikuta moja kwa moja wameingia, maana unajumlisha miaka 30 4005, alafu unajumlisha miaka 30 ndipo wanapata miaka 4035. Sasa wanasema tofauti ya kipindi ambacho dhambi iliingia na kabla haijaingia, ndivyo wanavyofanya, wanajenga mahesabu yao katika umri wa Yesu akipoenda nyikani kujaribiwa na akasimama kwa ajenda tu ya kwamba Yesu alikula, Adamu alikula tunda na Yesu hakula, hakubadili mawe kuwa mkate. Kwa hiyo ndani ya miaka ya Yesu 30 kabla hajaenda jangwani ndipo wakajenga uelewa huo. Kwa hivyo wanatueleza nini katika mahesabu hayo? Ndipo tukaona mahesabu hayo yanakinzana kabisa na mpango mzima wa ukombozi, kwa sababu hasa anguko la mwanadamu haliwezi kutatuliwa na kutokula tu mkate uliotokana kubadilisha mawe, lakini hasa inahitaji gharama ya kifo, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini tuliangalia Biblia nzima inasifu Kalvari na sio nyikani, na tukaeleza kwamba huo ulikuwa ni mwendelezo tu wa ushindi wa Kristo ambao amekuwa akimshinda yule mwovu, lakini kilele cha ushindi wake kilikuwa juu ya mlima wa Golgotha. Na huo ndio ukweli unauona vizuri katika Ufunuo sura ya 5 aya ya 5 na ya 6, na katika hasa aya ya 5 ya Ufunuo sura ile ya 5 na aya ya 12. Ushindi wa Yesu Kalvari ndio wimbo wa Filipi 2:5 hadi 11. Kalvari ndio wimbo na sio nyikani. Na hiyo haimaanishi ya kwamba nyikani sio kitu muhimu, ni muhimu sana, lakini ni katika mwendelezo wa ushindi wa Yesu dhidi ya yule mwovu. Leo sehemu ya 7 tunataka kuingia kwa undani zaidi kuona kwa nini madai Yesu anakuja 2027 na kwa nini wanadai pia kama sio 2027 Kwa nini wanasema ni 2031? Huu ndio ukweli ambao wewe na mimi tunahitaji kuufahamu leo, na amani ya Bwana iwe nawe tunapotembea wote kwa pamoja. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kufahamu ya kwamba ukokotoaji wa miaka 6,000 kwa hakika, kwa mahesabu hata ya kwao walioyapiga, inakuwa tayari umeshapita muda wake, tayari umeshapita. Maana unaenda mpaka 2000 na 6,005, mara 6,002, mara 6,009. Katika ukokotoaji wao wote unawafikisha 6,002, 6,009, 6,005. Sasa kama ingelikuwa hasa ni ukweli wa leo, basi Yesu angekuwa ameshakuja siku nyingi, kwa sababu tayari miaka imekwisha kupita. Lakini nieleze tu jambo hili ya muhimu sana kwa hata ukokotoaji katika wa maandiko matakatifu, swala ambalo tunahitaji kulifahamu ni hili, na kila mmoja anapaswa kuchunguza kwa umakini kabisa. Sasa wanakuja wanaangalia kwamba kutoka uumbaji hadi mwaka 2024 kama tulivyoona, wanapata aje mahesabu hayo? Wanachokifanya, unachukua kutoka uumbaji hadi ubatizo wa Yesu. Sasa toka uumbaji hadi ubatizo wa Yesu tuliangalia ya kwamba ni miaka 435. So unajua alizaliwa toka uumbaji mpaka kuzaliwa ni 405 kama unakumbuka, nimemaliza tu kueleza hapo nyuma. Alafu ile miaka 30 ambayo Yesu anabatizwa, na kwa kuwa Yesu alichukua uhusika wa kuitwa Masihi ama mahali pa Adamu alipofanyika kuwa Masihi, kwa hiyo ni wakati wa ubatizo. Kwa hiyo ukichukua kutoka kuzaliwa 405 alafu unaongeza 30, Yesu anavaa uhusika wa Adamu, kwa hiyo inakuwa 435. Sasa 435 hiyo miaka ukishaiweka hapo pamoja, ndipo sasa wanachukua Yesu alibatizwa mwaka wa 27. Mwaka wa 27. Sasa wakatafuta tofauti mwaka 27 na 2024 mwaka tulio nao. Sasa ukichukua 2024 alafu ukatoa 27 unapata tofauti ya miaka 1999. 1999. Labda nikurudishe nyuma tu kidogo ya kwamba wale walioishi kwenye miaka 1000 walikuwa ni waumini, walikuwa wameshaufahamu ukweli fulani. Kama unakumbuka kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa watu wanatazamia Yesu anakuja 2000 kamili, na mojawapo ya mahesabu ilikuwa ni haya haya. Nataka tu nirudi kwako wewe ambaye leo unaona kama una neno la pekee sana kuandaa ulimwengu huu, Yesu anakuja 2027 ama akienda 2031. Nataka tu ujue ya kwamba ilikwishawekwa hata hapo nyuma kwamba Yesu angelikuja mwaka 2000 kamili, na ulipokokotoa hapo hiyo miaka unakuta 1997 ndio inakuwa inajenga kabisa ukamilifu wa miaka 2000. Kwa hiyo watu walihubiri kwa kasi, na ikaongezeka pia na msukumo mwingine wa kisayansi, ile Y2K, wale waliokuwepo kwamba hata kompyuta hazisomi baada ya miaka 2000. Watu wakawa na washawasha, wakawa na kwikwi za ajabu. Wengine waliacha miji yao, wengine walitoa watoto wao shule. Kwa hakika kipindi hicho unabii ulienda kiwango cha juu mno. Laiti wale waliolala na kabla ya miaka 2000 wangelifufuka waone kwamba tumeendelea kuishi mpaka safari hii, huenda wangeendelea kusema Biblia sio ya kweli. Lakini ni nani aliwatuma kufanya hivyo? Time setting ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana ukichukua miaka 27 ukatoa 2000, ukatoa mwaka aliobatizwa ili upate exact time, ukijumlisha na kwa 2000 unabaki na 1997. Sasa hii miaka sasa ndipo ukijumlisha sasa tangu ubatizo wa Yesu ndipo inakuleta sasa 6032. Kwa hiyo ukichukua ubatizo wa Yesu mwaka wa 27 ukajumlisha 1992 alafu ndipo inakufikisha ukweli huo. Na kwa sababu Yesu alibatizwa mwaka ikiwa ni mwaka 435, hiyo ni upande wa chronology hapo, ilikuwa ni mwaka wa 435. Kumbuka wakati anazaliwa ilikuwa kwa mujibu wa kutoka Adam mpaka kuzaliwa kwa Yesu 405, lakini kubatizwa naongeza ile miaka 30, kwa hiyo inakuwa 435. Sasa hiyo ndio wanaijumulisha ile tofauti ya miaka walioitoa 2000 toa mwaka aliobatizwa ambao ni mwaka wa 27, na ndipo wanapata mwaka 632. Kwa hivyo majibu yao ni haya: tangu uumbaji mpaka mwaka huu 2024 ni miaka 632. Angalia jambo hili la pekee sana. Kwa lugha nyingine, hili ufahamu ya kwamba kuna udanganyifu wa kuweka muda wa miaka hii Ni pale ambapo wanasema mwaka wa milenia, Ufunuo sura ile ya 20 aya 5, tunapaswa kwenda mbinguni, na hata miaka imeshaenda yote hii, miaka 32. Lakini wanafanyaje ili kucheza na akili ya wanadamu? Ndipo wanakuja kwamba hii ni tangu Adam na sio tangu kuanguka kwa Adam. Sasa unapataje? Unatoa ile tofauti ya miaka 30. Na hii ni ajabu sana kwamba eti tofauti ya dunia wana pamoja na kuanguka kwa Adam, wanasema ni ile tofauti ya Yesu tangu amezaliwa mpaka anaenda kubatizwa, ambayo ni miaka 30 ndipo anavaa usika wa Adam. Sasa mimi ninahitaji tu nieleze hili ni tatizo kubwa sana, kwamba unatafuta miaka ambayo Adam alikaa bila kuanguka dhambini kwa kulinganisha umri wa Yesu mpaka anapokuwa Masihi kwa kubatizwa akiwa na miaka 30. Sasa hii ni kueleza vitu vya ajabu. Moja, Adam hakuumbwa akiwa mtoto. Ni vizuri kuelewa jambo hilo. Hakuumbwa akiwa mtoto, aliumbwa akiwa mtu mzima na akaumbiwa na ndoa siku ile ile. Siku ile ile yeye na Hawa, siku ile ile ya siku ya uumbaji. Sasa ukilinganisha Yesu tangu ujauzito wa Mariamu mpaka kuzaliwa kwake, na Biblia inasema akaendelea katika kimo na hekima akimpendeza Mungu na wanadamu. Yesu kadri ya miaka ilivyoenda katika kufanyika kwake mwili aliendelea kumpendeza Mungu. Sasa ikiwa kumpendeza Mungu kwako kutatofauti tofauti kuwe ni kubatizwa tu peke yake, ni vizuri kwa kuwa ulisikia siku hiyo sauti inasema huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, kwenye ile Mathayo sura ya 3 aya ya 13 hadi 17. Unajua, ukizungumza ukweli huo ni vizuri ujue kwamba huwezi ukalinganisha na umri wa Adamu kwamba aliishi miaka 30 kwa kuchukua umri wa Yesu kuanzia 0 katika kufanyika mwili mpaka miaka 30 anapoenda kubatizwa. Hakuna connection ya jambo hilo. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Wanataka kuhakikisha miaka 6000 inagota 6000, isiende 7000, kwa sababu mwaka wa 7000 ni mwaka wa kwenda mbinguni. Yesu anapaswa amekuja, watu wameenda mbinguni. Kwa hiyo wanahangaika kuibakiza miaka kuwa michache, hata kama imezidi basi miwili, basi 7, basi 9. Maana ukisema miaka 32 ni mingi sana, kama imezidi ni mingi, au miaka 30. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ya kwanza kubwa sana ya ukokotoaji wa jambo hili. Lakini ikiwa hicho ndicho kinachofanyika, ndipo wanaeleza sasa kwamba na wao wanakiri wanasema Yesu angelikuwa ameshakuja mwaka 2022. Na hivyo wanasema tunaishi katika kipindi cha rehema tu, muda umeisha kwa kweli. Ndivyo wanavyosema, tunaishi katika kipindi cha rehema tu na muda kwa kweli umeisha. Sasa hilo sio jambo jipya, sio jipya kabisa kutueleza tunaishi kipindi cha rehema. Ni kweli kabisa, ni kipindi cha rehema. La pili, si pia jambo jipya kutueleza muda umekwisha. Muda umekwisha na hivyo Yesu anarejea. Sio kitu ambacho wewe ndio umekianzisha leo. Yesu alitoa vibao vizuri kwenye Agano Jipya, akaeleza hatua kwa hatua. Yeyote anayesoma Biblia inasema myaonapo hayo changamkeni, wokovu wenu umekaribia, jifunzeni kwa mtini. Sasa nini sisi, kila anayesoma Biblia hayo Yesu aliyesema ni sahihi kabisa kuambia watu muda wa rehema karibu unaisha. Ni sahihi, tunaishi kipindi cha mwisho kabisa wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Hatuna shida kabisa na hilo swala, tuko kabisa ukingoni, ni sahihi kabisa. Shida iko hii tu, nani anakutuma kuweka muda? Shida iko hapo tu, nani anakutuma kuweka muda? Na nitakueleza na mtazamaji na msikilizaji uweze kujua nani yuko nyuma ya jambo hilo. Kwa hivyo hiyo ndio inayoeleza namna hiyo kwamba wao kwa kukokotoa wamegundua dunia hii tangu Adamu ameumbwa eti alikaa bila dhambi muda wa miaka 30. Kwa kukokotoa miaka ya kuzaliwa kwa Yesu na ya kubatizwa kwake. Alizaliwa 4 BC na halafu anabatizwa 27 AD. Sasa wakiangalia namna hiyo wanaona kumbe miaka 30 ndio ya Adamu aliishi akiwa bila dhambi. Kwa hiyo sayari hii ilikuwa na viumbe bila dhambi kwa muda wa miaka 30. Hoja hii ni hoja ya ajabu sana, Haina mashiko katika neno la Bwana, ila inashinikizwa na uelewa wa milenia ile ya saba ili isiingiliwe kabla Yesu hajaja. Yaani ni kutaka kubalansi mahesabu, ukokotoaji, ili ionekane miaka 6,000 ya dhambi, alafu Yesu anakuja, tunaingia miaka 1,000 maisha na pamoja naye katika makao ya amani. Sasa inakuja, kwa nini wanasisitiza mwaka 2027 Yesu anakuja? Msisitizo huo unapatikana wapi? Sasa sikiliza, tuliona kutoka anguko, sio tangu kuumbaja, anguko, toka anguko mpaka ubatizo wa Yesu wasema ilitumia miaka 405. Angalia vizuri sasa. Na kwa kuwa Yesu alibatizwa mwaka wa 27, mwaka wa 27 AD. Sasa wanachukua miaka 2000 iliyobaki katika ile miaka 6,000, wanachukua miaka 2000 iliyobaki, halafu wanajumlisha miaka 27 ambao mwaka ambao Yesu alibatizwa, ndipo wanapata 2027. Hakuna maajabu mengine yoyote kwenye ukokotoaji huu, hayapo. Chukua 27 mwaka Yesu aliyobatizwa, alafu jumulisha miaka hii tulionayo 2024. Sasa wanapochukua miaka 2000, sorry, chukua miaka 2000 katika ile miaka 2000 iliyobaki ili dunia ifikishe miaka 6,000, alafu jumulisha na mwaka ambao Yesu alizaliwa. Sasa huo mwaka Yesu aliozaliwa, sorry, mwaka Yesu aliobatizwa ambao ni mwaka wa 27, alafu jumulisha na miaka 2000 iliyosalia kwenye ile miaka 6,000 ya dunia ikiwa dhambini, ndipo unapata 2027. Kwa hiyo ndicho wanachosema miaka 6,000 itaisha mwaka 2027. Kwa hiyo ndio maana wanasema Yesu anakuja 2027. Hayo ndiyo mahesabu wanayofanya. Sasa niambie wewe mtazamaji na msikilizaji, kweli tuweke akili yetu kwenye mahesabu ya namna hiyo kwamba Yesu alibatizwa mwaka 27. Alafu tunapataje miwili iliyobaki kwenye 6,000? Tunachukua hii 4,000, chukua 2,000 unatoa kwenye 6,000. Halafu unapata chukua 2,000 ambayo imebaki kwenye ile 6,000, alafu unajumlisha na mwaka wa 27 unapata 2027. Hivyo tu 2,000 iliyobaki kutoka Yesu anabatizwa, halafu unajumlisha huo mwaka wenyewe wa kubatizwa kwake, halafu unapata 2027. Eti ndio tupigie upatu sisi leo na tukazane kabisa kwa hali zote, mwaka 2027 Yesu anakuja kwa ukokotoaji huo kabisa kabisa. Yaani wewe kabisa ni Mkristo kabisa kwa ukokotoaji huo. Wewe ni mwanatheolojia kabisa, umesoma, una degree, una degree ya pili, una degree ya tatu. Hayo ndiyo mahesabu unaotupigia mahesabu, Yesu anakuja 2027. Na unataka watu waamini kwamba Yesu alibatizwa mwaka 27 wakati imebaki miaka ya 2000 ifike 6,000 ya dhambi. Kwa hiyo unachukua mwaka 27 aliyobatizwa, unajumlisha mwaka huo 2000, unapata 2027. Sasa hii ukinapoizungumza namna hiyo, unaifanya mahesabu kama hayo, inasikitisha sana. Ndio unahubiri kwa nguvu, ndio unasisitiza kwa watu wale wasiokubaliana na mahesabu hayo, unasema hawana Roho Mtakatifu, eti ukokotoaji huo. Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Lakini jambo jingine kwa nini bado wanasisitiza 2031 na kurudisha tu pale pale kwamba Yesu wakati anabatizwa dunia ilikuwa imefikisha miaka 4005. Nimekueleza ya kwamba ukikotoa miaka yao yote inajikuta 6,000 imeshapita tayari, na hilo wao wanakiri pia kwa mahesabu yao hayo hayo. Lakini kwa nini wamejenga uelewa huo? Nimekueleza kwa nini wanasema Yesu anakuja 2027, lakini kwa nini pia wanasema atakuja kama haji 2027 anakuja 2031. Sasa wanajenga wapi ukokotoaji huo? Angalia vizuri. Yesu anabatizwa mwaka dunia ina miaka 4005. Sasa hiyo miaka 4005, wakati Yesu anabatizwa mwaka 27, alifanya kazi kwa mujibu wa Danieli sura ya 9:27, nusu ya juma, kwa maana juma moja ni siku 7, Mwaka ni siku moja, ni mwaka mmoja. Kwa hiyo alifanya kazi kwa muda wa miaka 7. Lakini Daniel aliambiwa na Gabrieli nusu ya juma hilo ataikomesha sadaka na dhabihu, kwa maana Yesu hatamaliza miaka 7 ya kutimiza majuma 70 ya Danieli sura ya 9. Badala yake atafanya kwa muda wa miaka 3.5. Kwa hiyo ndio maana Yesu iko wazi kwamba alikufa mwaka wa 31. Kwa nini sio 30 na nusu? Kwa sababu kimahesabu tuna approximate. Kishafika nusu tunakisia ile sehemu iliyobaki tunajaliza inakuwa moja. Kwa hiyo tuseme Yesu alikufa tu mwaka 30 na nusu AD, tunasema alikufa mwaka 31 na 31 AD. Sasa ukishafanya hivyo kwamba alibatizwa na akafanya kazi akiwa ni dunia ikiwa na miaka 4005 wakati Yesu anabatizwa, lakini wakati huo alipobatizwa alifanya kazi miaka 3.5, kwa hiyo inakuwa ni miaka hasa 4. Sasa ndio naambiwa kumbe mpaka Yesu anakufa msalabani ilikuwa dunia imefikisha miaka 4009. Nisikilize vizuri nikueleze jambo hili, 4009. Sasa inapokuwa 4009 ndipo inakuja kwamba Yesu anakufa msalabani mwaka wa 31, dunia ikiwa na jumla ya miaka 4009. Sasa unapataje 2031? Wanarudi kama yale yale mahesabu. Wakati Yesu anakufa msalabani ni 31 AD. Aha. Anakufa 31 AD ndio. Wakati hiyo dunia Yesu anakufa ina miaka mingapi? Ilikuwa anabatizwa yeye, wakati anabatizwa ilikuwa ni miaka 4005. Sasa nini wanafanya? Wanachukua miaka 31 AD. Imebaki mingapi katika kwenda ni miaka mingapi imebaki katika 6000 tangu dhambi imeingia duniani? Sasa unaangalia ilishaenda miaka 4000, imebaki miaka 2000. Kwa hiyo anachukua mwaka 31 aliyobatizwa, aliyokufa msalabani, jumlisha 2000 na iliyobaki kufikisha miaka 6000, ndipo inakuleta miaka 2031. Sasa ikikuleta 2031, wakati huo tayari inakufikisha dunia tangu mpaka Yesu kufikia mwaka 2031 dunia itakuwa imefikisha miaka 6009. Miaka 6009. Kwa nini? Kwa sababu si wakati anakufa msalabani ilikuwa ni mwaka wa 31, lakini wakati huo Yesu mwaka 31, wakati huo kuna miaka 4 kama unakumbuka, ambayo haikuwa kwenye hesabu. Sasa ndipo ukishajumlisha inakuleta 6009 katika ile miaka 4005 ambao wakati Yesu anabatizwa. Sasa ndio ukiiweka hiyo mahesabu inakuletea 6009. Kwa hiyo ina maana kwa mahesabu ni kwamba Yesu anapokuja mwaka 2031 dunia itakuwa imekaa tangu dhambi imeingia miaka 6009. Bado nakurudisha, imeshavuka tayari 6000. Lakini kwa nini wanaichukulia hivyo? Kwa nini wanafanya hivyo? Ndio maana unaona wanaeleza ya kwamba kwa hiyo Yesu anakuja mwaka 2031. Kinachofanya waseme hivyo ni nini? Kwa sababu 31 ndio aliyokufa msalabani, na katika miaka 6000 iliyobaki, miaka 2000 ndio iliyobaki katika 6000 ili itimie 6000 tangu dunia imeingia dhambini. Kwa hiyo wanachukua miaka 2000 iliyosalia wanajumlisha na ule mwaka aliyokufa Yesu msalabani, wanakupatia 2031. Hayo ndio mahesabu wanayong'ang'aniza. 2031 Yesu anakuja. Kama hata kuja 2027, kwa maana ya kwamba Yesu alibatizwa ukiwa mwaka ule wa 27, alafu jumlisha 2000 iliyobaki kufikisha miaka 6000 ya dhambi, ndio unapata 2027. Yesu anakuja. Wakati hiyo dunia itakuwa na miaka 6004, 6005, miaka 6005. Lakini pia wanasema kama hata kuja kipindi hicho, basi anakuja 2031, wakati huo dunia itakuwa imefikisha miaka 6009. Na ukokotoaji wao ni huo tu. Chukua mwaka wa 31 Yesu alikufa msalabani, halafu chukua mwaka huo jumlisha na miaka 2000 iliyobaki kwenye miaka 6000 ili dunia ikamilishe miaka 6000 ya dhambi. Kwa hiyo inakuwa 31 ongeza 2000 unapata 2031. Huo ndio kokotoaji unaotufikisha hapo mpaka tunapata povu, tunaumuka, tunakasirika, tunawaona wasiokubali ya kwamba hawajui ukweli wa neno la Bwana, lakini ndio ukokotoaji unaofanyika. Rahisi namna hiyo, lakini hauna mzizi wowote kuhusu kuja kwa Yesu 2031, 2027. Haya ndio mahesabu wanayoyafanya. Sasa wanasema tuna miaka 7,000 tu ambayo haitazidi. Kama Yesu hatakuja 2027, kwa maana amechukua mwaka ambao Yesu alibatizwa, halafu jumlisha miaka 2000 inayopungua kufikisha 6,000 ya dunia tangu imeingia dhambini, ikawaleta 2027 ambayo ndio wanahubiri Yesu anakuja 2027. Ndio maana 2025 watu wanazungumza na kuhubiri na kufundisha kwamba Jumapili itatangazwa, mlango wa rehema muda sio mrefu utafungwa. Ni kwa sababu 2027 kwa ukokotoaji huo Yesu anakuja. Lakini wanasema kama hatakuja, atachelewa kidogo, basi haitavuka miaka 7. Kwa nini? Kwa sababu kuna tofauti ya 2031 na 2024. Sasa angalia kitu ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo unachukua 2031 ambayo ndio makisio ya juu ya Yesu kuja mara ya pili, alafu utoe miaka yetu tulionayo 2024. Sasa ukitoa tofauti ni miaka 7. Kwa hiyo wanasema Yesu kama atachelewa ni miaka 7, na wana kauli ya kueleza nyingi sana. Wanasema hata Nuhu aliingia ndani ya safina, mlango umefungwa, lakini mvua haikunyesha ndani ya miaka 7. Ni vizuri ujue ya kwamba wakati Yesu anaingia ndani ya safina, wakati Nuhu anaingia ndani ya safina na familia yake, tayari mlango wa rehema ulishafungwa. Mlango ulifungwa na hapakuwepo na namna yoyote ile. Sasa ikiwa tangu 2027, ndio maana wanasema mlango wa rehema utakuwa umeshafungwa. Na ndio maana kuna changamoto kubwa sana na kukanganyika kukubwa mno kwa ukokotoaji wa mahesabu ya namna hii. Mimi nalieleza tu hivi bila kinyongo na mtu yote. Ninajua adui shetani yuko kazini kabisa na anataka atuaminishe kabisa Yesu anakuja 27, 2027 au zitaongezeka miaka 7 Yesu aje 2031. Na ukokotoaji ni huo. Anabatizwa mwaka wa 27. Jumlisha miaka 2000 inakuwa 2027. Yesu anakuja. Eti ndio hapo dunia imeshafikisha miaka ambayo ni 6005. Lakini kama sio hivyo, Yesu alikufa msalabani mwaka wa 31. Jumlisha hii miaka ambayo imebaki kufikia 6000 ambayo ni miaka 2000, wanajumlisha wanapata 2031. Kwa hiyo ndio maana wanahubiri, wanafundisha na wanalisukuma kwa nguvu, Yesu anakuja 2031. Hayo ndiyo mahesabu ya rafiki zangu mnaong'ang'ana na kusukuma. Hakuna connection na ukweli wa neno la Bwana. Ni ukokotoaji unaoshangaza ambao kwa kweli hauna muunganiko mara popote katika maandiko matakatifu. Sasa inapokuwa hivyo, kwa nini wanasema inachelewa? Inaweza kuchelewa. Angalia wanachofundisha wanadamu. Wanafundisha wanasema kuna wazo la Mungu kuchelewa, the concept of divine delay. Na wameitaja kwenye ile Mathayo 24 aya 46 hadi 51, ambapo Yesu alisema ya kwamba kuna wale watumwa wanasema Bwana wangu amekawia. Wanaitumia hiyo. Lakini pia wanatumia Mathayo 25 katika wanawali wale 10 mstari wa kwanza hadi wa 5 kwamba bwana harusi alipokawia wote walilala usingizi. Sasa mimi nikueleze, hizi zote zina muktadha tofauti, kwa sababu Mathayo 24 aya 46 hadi 51 inahusu kesheni, na kukesha pale ameainisha ni kuwapa watumwa wa Bwana chakula kwa wakati wake, yaani watu wanaoendelea kutoa habari njema ya wokovu mpaka mbingu zitakapokunjwa kama ukurasa. Ameeleza hivyo, lakini pia anasema badala ya kufanya hivyo wanakula, wanatumia mali ya Bwana na kwa ulafi na ulevi. Anazungumzia maisha ya anasa, na bado anaeleza wanawapiga wajoli, badala ya kuwaongoza kwenye ukweli wanawaongoza kutenda dhambi, wanafanya nao dhambi, wanafanya hiki na kile. Sasa mkutadha wa hiyo Mathayo 24 uko kwenye kesheni, na kesheni maana yake ni kujitenga na uovu na kuendelea kuwapatia watu neno la Bwana. Yesu anakuja tena. Sasa ukienda kwenye Mathayo 25 ni muktadha tofauti, kwa sababu wale wanawali 10 swala linalosema wanamgoja bwana harusi sio kuja kwake mara ya pili. Mathayo 25 inazungumzia Yesu kuingia katika hukumu ya upelelezi, kwa maana utimizi wa unabii wa Danieli sura ya 8 aya ya 13 na 14, siku 2300 patakatifu patatakaswa. Sio kuja kwa Yesu mara ya pili. Anapohitaji ile Mathayo, anaelezea namna ambavyo watu walipaswa kujua habari atangazo linapoanza, saa ya hukumu yake imekuja. Sasa wewe unapoichukua unaunganisha hivyo, kwa kuwa umeona kuna neno bwana harusi alikawia, wakalala wote usingizini, hiyo ndio unayochukua na unaunganisha. Huu ni uunganishaji wa super glue. Lakini jambo la tatu ambalo analisema ni kwenye ile Petro ya pili 3 aya ya 8 hadi ya 9 kwamba Bwana, msidhani Bwana anakawia kuitimiza ahadi yake. Petro anaeleza Maana hapendi mtu yeyote apotee, bali watu wafikirie toba. Kwa hiyo anasema mbingu zitadelay, zitachelewa, maana zina shauku watu wafikirie toba. Nisikilize ndugu zangu, Petro alikuwa anajibu hoja ya wanaodhihaki kuja kwa Yesu mara ya pili. Ndicho alikuwa anaeleza kwamba wangetamani wamuone ndani ya maisha yao. Petro anaendelea mpango wa Mungu ambao wao wanaona amechelewa, sio kwake. Nitakuja kuieleza tena mpaka muda huu, kwa sababu ndipo hapo hapo ndio watu wanatoa siku ni sawa na miaka 1000. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoelezwa pale. Mungu anachotueleza ni nini? Anatueleza Petro ya kwamba Mungu ni mvumilivu mno. Watu wangetamani aje ndani ya kipindi chao, lakini Mungu haji kwa ratiba yao. Ndio maana akawaeleza siku moja ni sawa na miaka 1000. Nitakuja kuielezea. Kwa hiyo alikuwa anakabiliana na wanaozusha na wanaokebehi kwamba ahadi ya kuja kwa Yesu mara ya pili haitatokea kwa mahesabu wanaoiona wao wenyewe. Sasa hii eti hiyo ndio inasemwa kwamba kuna concept of divine delay. Kwa hiyo ndio maana wanasema hata kuja 2027, asipokuja 2027 atakuja 2031. Miaka 7 hii yote ni concept of the divine delay. Hii yote haina kabisa mahusiano, ni utafsiri usio sahihi wa neno la Bwana. Sasa nieleze jambo hili. Ukokotoaji, msingi wa ukokotoaji wa miaka hii ya kwamba Yesu anakuja 2027, Yesu anakuja 2031, yote imejengwa ndani ya miaka 6000. Yaani kinachofanya wanakazana kuifitisha pale ni kuhakikisha ya kwamba 6000 inagota na isiende zaidi ya pale. Sasa nini wanachokieleza? Ili watuchanganye zaidi, Ibilisi anataka tuchanganye. Anasema miaka 6000 ni miaka ya kiunabii, sa prophetic years. Na wanaeleza nini? Wanaeleza hivi, wanaamini ya kwamba dunia hii imepewa rehema kwa muda wa miaka 6000 na kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili kutafikisha miaka hiyo 6000 na kuruhusu miaka 1000 mingine ambayo ni mwaka wa kisabato ambao tunaita ni sabato ya milenia kwa mujibu wa Ufunuo sura 20 aya 5. Kwa hiyo mahesabu hayo yanawaongoza kutazamia kuja kwa Yesu mara ya pili 2027 au 2031. Na hivyo wanaamini ndani ya vipindi vya miaka hiyo itakuwa inahitimisha miaka 6000 ya dhambi. Na hivyo wanafikaje hivyo? Wanasema ni unabii. Unabii wa nini? Wa siku sita wa juma la uumbaji. Kwa hiyo wanasema ni siku sita ya juma la uumbaji, kwamba siku moja katika uumbaji inawakilisha miaka 1000. Na hivyo wanaamini kwamba Mungu hakuumba tu dunia siku moja anaacha, kesho yake siku nyingine anaacha, kesho yake siku nyingine, ila anasema kulikuwa na jambo muhimu ambalo alikuwa anitazamisha. Was a major significance behind God's creative work of 6 days. Wanasema kulikuwa kuna jambo muhimu tu, sio tu uumbaji unaofanyika. Kwa hiyo wanasema siku sita za uumbaji ambao Mungu alifanya na siku ya saba ambayo ni pumziko. Kwa hiyo siku sita za kazi wao wanazitafsiri ni miaka 6000 ya dhambi. Hii ni ajabu sana, na wanaeleza ni utendaji wa Mungu ndani ya kipindi cha dhambi. Sasa unaangaliaje hii inakubalianaje? Mungu wakati anaumba dunia hapakuwepo na utendaji wa Mungu katikati ya dhambi. Lakini wanasema, wanalinganisha, wanasema ni sawa na utendaji wa shetani katika dunia hii kwa miaka 6000. Kwa hiyo siku ya saba inakuwa ni pumziko, na hivyo mwaka wa milenia moja inayokuja ambayo inakamilisha kuwa milenia saba ni pumziko. Hivyo ndivyo anavyoeleza namna hiyo. Lakini ni tatizo kubwa, kwa sababu ukitafsiri hivyo unamfanya Mungu awe chanzo cha uovu. Kwa hiyo ina maana Mungu wakati anaumba alikuwa ameumba pia na uovu uje uingie ndani ya kipindi cha miaka 6000. Maana kama utendaji kazi wake siku sita alikuwa anafanya hivyo ili kuja kuwakilisha utendaji wa dunia hii Ibilisi ndani ya dhambi kwa muda wa miaka 6000, basi Mungu utakuwa umemnenea vibaya kwamba ni chanzo cha uovu. Hii itakuwa jambo linalotisha sana. Lakini nikueleze tu ya kwamba hii wameijenga pia kwenye Petro ya pili, na tuisome Petro ya pili sura ya 3 aya ya 8. Turudi hapo Petro ya pili sura ya 3 na ile aya ya 8. Petro ya pili sura ya 3 na ile aya ya 8. Na hapa ninasoma: lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Na wanaenda wanalinganisha na Zaburi 90 aya ya 4. Zaburi 90 na aya ya 4, wanafika hapo wanalinganisha Zaburi 90 na aya ya 4 inasema, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Sasa hii ndipo wanaweka hiyo, hii tunaita ni Millennial Day Theory. Ina vitu vingi sana hapo ndani na imewekwa kalamu nyingi mno, na sio hoja ya siku mbili tatu hizi wasifanye na, ina vituko vingi. Yaani mimi nakuletea tu vile vitu ninavyochuja na kuvileta hapa ambavyo unahitaji kufahamu. Ina vituko vingi sana. Wewe na wenyewe unaweza uka Google ukakutana na hiyo neno the Millennial Day Theory ambayo ina base kwamba miaka 1000 ni sawa na siku moja machoni pa Mungu. Sasa hii nadharia inaeleza kwamba Kristo atarejea baada ya miaka 6000 na akifikisha misho ama ya miaka 6000 ya dhambi na kuanza upya miaka 1000 ambayo inaitwa mwaka wa Sabato. Nadharia hii imejengwa kwamba siku moja ni miaka 1000 machoni pa Mungu na miaka 1000 ni miaka ni siku moja. Sasa hii ni jambo la pekee. Neno millennium ni inatokana neno la Kilatini ambalo lina maneno mawili, mile kwa maana ni 1000. Ndio nasikia jongoo anaitwa millipedes, pedos kwa maana ya miguu, alafu mili ni 1000. Unasikia wamehesabu pia vipimo metric, unasikia neno milimita. Ukujue mili maana yake ni 1000. Kwa neno mili 1000, neno la Kilatini. Kwa hiyo millennium ni neno linaunganisha maneno mawili mil, alafu pamoja neno la pili inaitwa annum. Annum maana yake ni mwaka. Annum ni mwaka. Kwa hivyo maneno mawili mile annum ndio inakuwa millennium ambayo maana yake ni miaka 1000. Sasa hii wanapoeleza kwamba Mungu ameumba siku sita na hizo ni za kiunabii, ndivyo wanavyoeleza katika historia ya mwanadamu. Kwa hiyo siku sita ni miaka 6000 kwao. Kwa wanaigawa kwanza 4000 ya uumbaji ambayo inaanza kwa wazee wetu kwa muda wa miaka hiyo inafanyika kuanzia Ibrahimu mpaka Wayahudi miaka 2000, alafu unakuja wakati wa Yesu mpaka kanisa miaka 2000. Kwa hiyo wameigawa mara hizo walivyoigawa hawa kwenye Millennia Day Theory, ndio unapata miaka 6000. Kwa hiyo ule mwaka wa saba ni wale wa Ufunuo 20 ile aya ya 5. Sasa hii ni changamoto kubwa kwa sababu miaka 6000 haiwezi kuwa unabii. Haiwezi kuwa unabii. Hiyo tunasema ni timeline. Timeline ni ukokotoaji wa miaka katika maisha ama tunasema Bible characters katika maisha ya ambao Mungu amewatumia katika nyakati zote. Kwa hiyo ni ukokotoaji na haiwezi kuwa prophetic time, haiwezi kuwa wakati huo, kwa sababu unabii, hatuna unabii unaoitwa miaka 6000 katika Biblia. Unabii mrefu katika Biblia ni wa miaka 2300 katika Danieli 8 aya ile ya 13 na 14. Hatuna unabii mrefu kwenye Biblia wa miaka 6000. Tafuta tu jina la kuita, lakini usitake ibilisi kubabaisha watu na kuita ni unabii. 6 years 6,000 years haiwezi kuwa prophetic time, bali ni chronology ya watu ambao Mungu amewatumia katika Biblia kwa miaka hiyo tangu ameweka uhai katika sayari hii, na ni sio salama na kama haikubaliki kuita miaka 6000 ni unabii. Lakini hoja nyingine ya pili ambayo unapaswa kufahamu, kisa cha uumbaji tunaita Genesis, ile tunaita ni creation account. Ile kisa cha uumbaji hakina dual meaning. Ndio maana yake eti leo ni literal alafu tena inakuwa prophetic. Genesis 11, Genesis 1 to 11 na mingine yote almost sio prophets, sio prophets. Na hivyo kutaka kufanya kuwa siku sita za uumbaji ni sawa na miaka 1000. Sasa ikiwa utafanya hivyo, basi ni kusema unapozungumzia juu ya amri ya 4 kwamba fanya kazi siku sita na siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, basi unaelezea ni miaka 1000 kufanya kazi, alafu sabato ndio miaka ile siku ya saba. Itakuwa ni kituko sana kwa sababu Genesis, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo hakina dual meaning. Hapana, hiyo ni literal, yani ni kitu halisi, na ili ujue ni kitu halisi Ni swala la kufahamu juu ya ukweli huo. Lakini wakati Petro anaandika siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja kwa Bwana, hasemi ya kwamba hiyo miaka si kwamba miaka siku moja ni miaka 1000. Biblia haisemi hivyo. Naomba unisikize vizuri, pengine umepata shida kuisoma vizuri, na mimi ninahitaji uweze kurudi tena hapo. Ngoja turudi tena kwa Petro hapo uweze kuona Petro, waraka wa pili wa Petro sura ile ya 3 na ile aya ya 8. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 na ile aya ya 8. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Ni kama miaka 1000 kwa Bwana, na miaka 1000 ni kama siku moja. Unajua hiki ni Kiswahili kiko tu wazi, hata sihitaji kupeleka kwa Kiyunani. Siku ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja kwa Bwana. Hasemi siku ni miaka 1000 na miaka 1000 ni siku moja. Haisemi vile, ni kama tena kwa Bwana. Nini maana yake? Kile nikueleze hiyo katika upande wa unaposoma kwenye lugha na katika uandishi Literal English Bible, wale walioenda shule wamesoma vizuri wanafahamu ninachokisema hapa. Hiyo lugha ni simile ambayo inatajwa katika Biblia. Ni lugha inayoelezea kwamba Mungu yuko nje ya wakati. God is outside of the time. Mungu ndiye ameumba muda, lakini hayuko ndani ya muda. Sio kwa maana ya kwamba hadhibitiwi na muda, haongozwi na muda. Petro anachosema ni kwamba wakati watu wanaona ni miaka 1000 ni kwa kuwa wao muda unawagaidi. Unajua, unapozungumzia juu ya uzima wa milele unazungumzia timeless life, maisha yasiyotawaliwa na muda. Sisi leo hatuna uzima wa milele kwa sababu unazaliwa, baada ya muda unatoka. Tunatawaliwa na muda, hakuna kingine kinachotawala, ni muda. Ndio maana kuna kuchelewa, ndio maana kuna kufa, ndio maana kuna kufanya hiki na kile, kwa sababu ya muda. God is out of the time. Mungu hayuko ndani ya wakati kwamba naye yuko eti anatawaliwa. Is not God is outside of time. Hayumo ndani ya kipindi hicho. Kwa hiyo Petro anawaeleza wasomaji wake wajue ya kwamba Mungu ni wa milele. Mungu anaishi milele na hawezi kuwekewa mipaka na uelewa wa wanadamu kuhusu muda. Ndicho Petro anachokieleza. Kwa hiyo Mungu hafungwi na kipindi cha wakati wala hawekewi mipaka na uelewa wa wanadamu kuhusu miaka. So don't put God in a box. Ndicho Petro anachosema, usimweke Mungu kwenye boksi ukamfungia mule boksi inaitwa la muda. Ndio Petro anachozungumzia. Petro azungumzii kwamba kuna miaka inayoitwa 1000 day theory. Hakuna hiyo kitu, hakuna eti miaka 1000 ni siku moja. Tafsiri hiyo haipo kwenye Biblia, katika tafsiri za maandiko matakatifu haipo. Hiyo ni wewe tu ndio umegundua leo, kisa unataka tu kutuaminisha 2027 Yesu anakuja au 2031. Na hivyo anachoeleza Petro anahakikisha kutueleza the timelessness of God, Mungu asiyedhibitiwa na muda, na kwa sababu yeye ni wa milele katika historia, kwamba yeye hajali kipindi kifupi wala kipindi kirefu, kwake ni kitu kile kile. Kwa anaposema siku moja ni sawa na miaka 1000 kwa Mungu, miaka 1000 ni sawa na siku moja kwake. Maana yake kiwe ni kipindi kifupi, whether it is a short period of time or long period of time, to God are the same. Yaani Mungu, wewe ukiishi miaka 1000 wewe ndio unaona umeishi sana, lakini kwa Mungu haileti tofauti, kwa sababu time sio factor kwake, sio swala kabisa kwake nao determine mambo maishani mwake. Anaishi na hahitaji kuongozwa na muda. Ni vizuri usimweke Mungu kwenye boksi ya namna hiyo. Kwa hiyo Mungu anaishi nje ya wakati, nje ya wakati, kwa maana hatawaliwi na wakati, is outside of the time. Anatupatia sisi jua, mwezi na nyota na majira na nini kwa ishara, kwa mujibu wa Mwanzo 1:14, lakini sio kwamba naye yuko chini anadhibitiwa na wakati. Kwa hiyo nini kinachoelezwa na Petro pale? Anaelezea uaminifu wa Mungu katika ahadi yake ambayo haiathiriki na wakati. Ahadi ya kuja kwake haiathiriki na wakati, na ni mwaminifu katika ahadi yake.
Kwa hivyo hakuna mahala popote Biblia inaita siku 7 za uumbaji eti ni sawa na milenia 6. Hakuna mahala popote. Ni vizuri wewe na mimi tukawa tunaelewa. Lakini jambo la pili ambalo analieleza Petro, ile lugha inasema one day means 1,000 years. Yani anasema siku moja ni sawa na miaka 1000. Siku moja ni sawa na miaka 1000. Hasemi kwamba siku moja Petro hasemi kwamba siku moja ni sawa na miaka 1000. Badala yake anasema siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000. Hii ni kuonyesha Mungu kwake anachoweza kufanya, anaweza akafanya kwa siku moja jambo ambalo watu wangedhani amelifanya kwa miaka 1000. Kwa hiyo kauli hii siku moja ni sawa na miaka 1000 inapaswa itafsiriwe katika muktadha wa uelewa huo na sio katika ukokotoaji wa kimahesabu na kueleza ni wa kiunabii. Hii ndio kitu ambacho tunapaswa kufahamu, na ni vizuri kuelewa. Ukileta shida kwenye utafsiri wa kitabu cha Mwanzo sura ya 6 utapata shida kwa sababu kitabu cha Mwanzo ni historical narrative, ni kitu kinachosimulia cha kihistoria, kitu ambacho Mungu ametenda wakati uliopita. Ukitaka kufanya kuwa na kiunabii utapata shida kubwa sana. Wala sio kitabu cha mashairi, sio kitabu cha mithali, parable, hamna, wala sio njozi za kinabii, prophetic visions. Hapana. Kama ilivyo pia katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Yoshua, Wafalme na kadhalika. Mungu anataka tujue, na bado ametumia neno siku akielezea ikawa jioni, ikawa asubuhi. Na neno siku yom kwa Kiebrania liko wazi kabisa likielezea ukweli huo huo. Hii ndio kitu ambacho unapaswa kufahamu. Lakini wanasema pia ya kwamba Biblia inaeleza kabisa kwamba hakuna mtu ajuaye siku wala saa, kwa mujibu wa Mathayo 24 aya 36 na Marko 13 aya 32 hadi 33. Nisome tena hii Mathayo 24. Ni vizuri tukasoma Yesu anavyosema mwenyewe hapa, Mathayo 24 aya 36. Neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Alafu kwenye Marko sura ile ya 13, Marko 13 na ile aya 32 hadi 33, Marko 13 aya 32 hadi 33, neno la Mungu linasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Sasa unaona anachokieleza hapa. Sasa wao wanasema oh, najua ilikuwa vile. Ngoja sikiliza vizuri, wanaeleza ya kwamba si kweli kwamba hiyo siku haitafahamika. Yaani unajua watu ukishakuwa mshupavu unakuwa mshupavu kweli kweli, na unaamua kumtafsiri hata Ellen G. White kwamba naye amesema hivyo. Ndugu zangu, tutafika huko kote tuweze kuelewa. Na wengine wanasema unajua Yesu wakati anasema hakuna ajuaye siku wala saa, wanasema halimaanisha siku ama saa, hakumaanisha mwaka, ili waendelee kuambia watu 2027 ni mwaka, sio siku wala sio saa. Waendelee kuambia watu 2031 ni mwaka, sio siku wala saa. Sasa mimi nakuuliza, wakati Yesu anaeleza habari hii, muktadha wake ni upi? Kwa sababu alikuwa anajibu swali la kwanza, tuambie mambo haya yatakuwa lini, yani anguko Yerusalemu. La pili, nini dalili ya kuja kwako? La tatu, na dalili ya mwisho wa dunia. Sasa unajua ukisoma vitu nje ya muktadha unapata shida kweli kweli. Yesu wakati anazungumzia na jibu ya hakuna ajuae siku wala saa, alikuwa anajibu hoja ile ile. Lini? Hoja ilikuwa when. Sasa leo ukiniambia when, inabagua mwaka alafu inakamata siku na saa. Kwa hiyo nataka uonyeshe kwamba Yesu alichokuwa anajibu hapa ilikuwa ni nje ya swali la wanafunzi. Wanafunzi hawakuuliza saa, wanafunzi hawakuuliza siku, waliuliza lini na dalili ya kuja kwake na ya mwisho wa dunia. Sasa dalili ya kuja kwake na ya mwisho wa dunia, Yesu anajibu yote kwa pamoja. Ameeleza mtu asiwadanganye, kutakuwa manabii wa uongo, makristo wa uongo, hiki na kile. Halafu akaja akasema siku ya kuja kwake hakuna mtu ajuae siku wala saa ya kuja kwake.
Mtu ndio maana aliwaambia hivi, alisema watu watawapatia ishara nyingi na maajabu na kuambia Yesu yuko kule, usiende, maana ni kama umeme kutoka mashariki mpaka magharibi, ndivyo atakavyokuja mwana wa Adamu. Hapa anaeleza hakuna hata mmoja atakuwa anajua Yesu anakuja lini. Sasa wewe ikiwa hilo swali unatafsiri siku wala saa, unamaanisha ni haijaingia kwenye mwaka. Kwa hiyo mwaka iko ndani ya tamko la Yesu, maana yake tafsiri yako ina chongo, inakengeza, haizingatii muktadha wa neno la Bwana katika kutafsiri maandiko. Halafu ndio nataka situkubaliane na ukweli huo kwamba eti Yesu hakumaanisha mwaka, alimaanisha siku, alimaanisha saa. Hiyo ndio tafsiri unayotaka sisi tuikumbatie leo. Ndio changamoto kubwa. Lakini pia wanaenda wanasoma ile Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 aya ya 2 hadi ya 4. Nataka nisome pia hapo. Wanaenda tena hapo ili tu Ibilisi aweze kutushawishi. Sura ile ya 2 hadi ya 4 anasema, maana ninyi wenyewe mnajua ya kuwa siku ya Bwana yaja kama mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu mjiavyo mwenye mimba, na wala hakika hataokolewa. Basi ninyi ndugu, hammo gizani hata siku ile iwapate kama mwivi. Sasa wanapofika hapo anasema wale wanaokutana hiyo siku wasiojua kuja kwa Yesu mara ya pili ni waovu, ila wateule wanajua. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo wao wanatafsiri sisi hatumo gizani wala haje ije kama mwivi. Wao wanatafsiri kumbe kitendo hicho tutajua siku na saa. Ndio tafsiri wanayoeleza. Kwa hiyo kutokuwa gizani na kwamba isiwe ikawa kama mwizi anavyokuja, hii kwao tafsiri ni kwamba tutajua saa mwizi anayokuja kwa kielezo hicho. Yaani tutajua saa na siku Yesu atakayokuja. Je, hii ndiyo maana ya hiyo aya ambayo Paulo anaiandika? Halafu wanaunganisha na ile Petro ya pili 1:19 kwamba nasi tuna neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mtu akiliangalia kama taa ing'aayo mara penye giza wafanya vema. Sasa sema tuna neno la unabii kwa sababu si wanaita ni unabii huo, wanasema iko imara zaidi, tukiliangalia sawa. Halafu wanakuja wanasema Nuhu na yeye alijua gharika inakuja lini. Sasa ndugu zangu, huu ugundishaji wa aya unatokea wapi? Unatokea wapi ugundishaji wa aya namna hii? Kwa sababu Nuhu hakuijua siku ya kuingia. Biblia inasema kwenye Mwanzo 7:1 inasema Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe kwenye safina. Hii aliambiwa ingia, hakujua kwamba kesho nitaingia, hakujua kwamba mwezi ujao ndio naingia. Hapana, ni kunena vibaya maandiko. Lakini kusema ya kwamba hatumo gizani ili siku ije kama wivi kwa mujibu wa Tesalonike inamaanisha tutajua siku na saa. Sicho Paulo anachoandika. Paulo anaendelea kueleza maana ile ya Yesu kesheni. Maana kukesha maana yake ni kuwa tayari. Taieleza nini maana ya kuwa tayari ambako watu wanaweza wasifahamu. Na ndio maana kwa shida hizo hizo watu waliposikia kesheni hawataki kulala usiku, wanataka usiku mzima, na wanadhani kutolala usingizi ndio kukesha. Ni kwa shida hiyo tu. Leo kuna maombi ya mikesha, kuna nini ya mikesha, kuna kitu gani ya mikesha. Yaani usiku wa manane ndio wanaona usiku huo wa usingizi ndio wanaona huyu ndio shujaa mwenye imani huyu, huyu ndio aliyeiva mwenye Roho Mtakatifu. Maombi ya kukesha, toboa usiku wote. Kwani wanapishana nini na anayesoma ambaye anasoma anatazama anatoboa ozone kwa sababu kuna mtihani wa national form 4 ama form 5, form 6 ama kuna mtihani anasema natoboa ozone. Eti anatoboa ozone halali, eti anasoma usiku kucha ili aweze kujibu mtihani vizuri kesho yake. Ni kuchanganyikiwa tu. Mungu aliyeweka kanuni za afya hawezi kuziongoza watu wavunje. Huwezi kufanya mabadiliko. Uangalie vizuri swala la kesha, swala la kuomba, swala la kufanyaje, sio kutolala usingizi. Ni swala kwamba ni muda upi mtulivu kwako, unakuwa na muda mzuri wa kuzungumza na Mungu, sio masaa ya giza. Kama kwako saa 4 usiku ni muda mwafaka, kama kwako saa 8 muda mwafaka, kama kwako saa 5 ni muda mwafaka, saa 11 ni mwafaka. Ndicho ninachoangalia.
Lakini haizungumzi masaa ya usiku ndio muda ambao Mungu ameweka maalum ya kusikiliza watu wake. Leo watu wanachemuka na hivyo vitu. Hizo zote ni kwikwi tu za Armagedoni, ili watu wakuone ni mtu wa kiroho sana, upeleke maombi usiku wote. Nini unachofanya? Waeleze tu watu, waeleze tu watu ukweli. Na ni kutokuelewa huko huko. Kukesha watu wanafikiri ndio kujua siku na saa ya kuja kwa Yesu. Kumbe maana yake ni maandalizi ili Yesu anapokuja anakuta umejiandaa. Sasa ndio maana ya kukesha. Ni kama tungetumia leo kwamba unajua kwamba maeneo haya ni ya wizi, ambavyo vimekuonyesha wezi wanaishi maeneo haya, na ikifika masaa namna hii, sasa unakeshaje? Unafunga milango, unakeshaje? Unaweka hiki na kile, unakeshaje? Unafanya hivi. Kwa hiyo anapokuja umejiandaa. Ndicho Yesu anachozungumza, kujiandaa. Wewe unafikiri kukesha ni kwenda usiku wa manane, halafu kukesha unafikiri kwamba ni kujua siku na saa. Siku Yesu anachosema ingelikuwa hivyo, alafu nasema tu hatutajua siku wala saa, isipokuwa mwaka tutajua. Hii ni kitu gani kinachozungumzwa pale? Kwa hiyo anasema hatujui siku anakuja juma ngapi, hatujui mwezi gani, hatujui ni saa ngapi, lakini tutajua mwaka. Ndivyo anavyokieleza namna ile. Hii ni hatari. Kumbuka Yesu anaposema kwamba siku wala saa hamuijui, anachozungumza ni nini? Kuja kwa Yesu mara ya pili kiko nje ya uelewa wa mwanadamu. It is not within our reach. Ndicho Yesu anachokieleza. Hazungumzii time, hazungumzii hour, hazungumzii day wala mwaka. Anachosema tu ni kwamba the coming of the Son of Man is beyond our reach, iko nje ya kufikika kwetu, na kwa sababu hatuwezi kuifiga, ndio maana akasema get prepared, kesheni. Hazungumzii mwaka kwamba utafahamika, hazungumzii masaa, anazungumzia hamtaweza kufahamu Yesu anakuja lini. The issue ni when, lini kwa maana ya time, hour kwa maana ya time, mwezi kwa maana ya time, year. That is not within our reach, iko nje ya uelewa wetu. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa jambo hilo. Na hata Yesu ameshafuka kwenye Matendo 1 mstari wa 6 na wa 7, wakamuuliza Bwana, je, huu ndio muda wa kuwapa Israeli ufalme? Bado Yesu akasema yako kwenye mamlaka ya Baba. Wewe nisome tena hapa uweze kusikia. Matendo sura ile ya kwanza. Yesu ameshafuka hapa na wanang'ang'ana bado, wanafunzi walipata shida. Kwa hiyo mimi sikuoni wewe ambao unang'ang'ana tena na swala hili, unang'ang'ana nalo kuweka muda na kuweka mahesabu yako. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Si wajibu wenu, si wajibu wenu majira na nyakati, time, seasons and time, ambayo anazungumza Kairos pamoja na anamaanisha yote mawili, Kairos kwa maana ya at opportunity time na Chronos kwa maana ya sequential time. Majira hayo yote kwamba ni muda fulani ama kipindi fulani, yote ameyafunga akasema yako katika uwezo wa Baba. Kwa hiyo Yesu alikemea hiyo roho ya kutaka kufahamu lini, akawaambia yako kwenye udhibiti wa Baba na Baba peke yake. Ndivyo alivyokuwa anawaeleza maarifa ya kuhusu jambo hilo yako kwa Mungu peke yake. The knowledge of it is reserved to God as his prerogative. Ni ndani ya mamlaka ya Mungu pekee, iko humo ndani. Kwa hiyo aliwaonya wasifanye namna hiyo. Hiki ndicho ambacho unapaswa kufahamu wewe pamoja na mimi. Kwa hiyo unapozungumzia nyinyi hamko gizani mpaka siku ile ije kama mwivi, kwenye Wathesalonike ya kwanza 5:1 hadi ya 8, Yesu alizungumzia maana ya kukesha ni nini? Ni kutubu. To watch is to repent. Kwenye ile Mathayo 24 aya 42 hadi 44 na ile Ufunuo 3 mstari wa 4 anasema kesheni, usipotubu unaona naja. Kwa hiyo repentance, metanoia na watchfulness, gregoreo, hayo maneno yanamaanisha keep awake, keep alert, ubaki ukiwa uko chonjo, ukiwa katika tahadhari. Ndio maana ya maneno hayo. Na kutubu ndiko Yesu amekutafsiri nini maana ya kukesha.
Ni kutubu, na kutubu maana yake ni kugeukia Mungu na kugeukia dunia, kuipa kisogo. Kwa hiyo kujiondoa katika dhambi na kwenda kwa Mungu, na ameeleza vizuri ukweli wa jambo hilo. Na hivyo basi, mkokotoaji wa hii miaka katika Biblia inatueleza kufahamu tu mwendelezo na muunganiko kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Inatusaidia kupata uhakika wa jambo hili kwamba Yesu ni utimilivu wa Agano la Kale ama unabii na ahadi vilivyotajwa katika Agano la Kale. Kwa hiyo inakupatia mwendelezo kuanzia Adam mpaka Yesu anaweza kuja. Kwa hiyo kipindi kuanzia Adam mpaka kwa Yesu vinaelezea kwamba yeye ndiye Masihi aliyetazamiwa, mwendelezo ambacho alikuwa anakuja na kuja kwake kwa watu wote. Kwa hivyo inatufundisha Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake na anatimiza ahadi zake, na ndivyo atakavyofanya katika maisha yako na maisha yangu. Kwa hivyo kupitia miaka yoyote ya ukokotoaji kuanzia Adam mpaka kwa Yesu na kutoka kwa Yesu mpaka kwetu hapa, vipo tu kuthibitisha Mungu ni mwaminifu na atatimiza ahadi zake kwa maisha ya kila mwanadamu kadiri anavyotegemea neno lake. Haituambii Yesu anakuja lini, ila the faithfulness of God, uaminifu wa Mungu katika alichokisema na alivyotimiza. Ndivyo anavyoenda. Kama unavyoona, alisema nitaleta uadui kati ya uzao wako na uzao wa nyoka, na ndivyo ilivyo. Na Yesu hatimaye akaja kwa majira yale yale. Na Biblia inasema ilipofika utimilifu wakati Kristo alizaliwa, the fulfillment of time. Ni mwaminifu kwenye ahadi zake. Haielezi ukokotoaji huo kwamba Yesu anakuja 27 au 31, 2027, 2031. Badala yake inaelezea uaminifu wa Mungu katika kutunza ahadi zake. Na hivyo ndivyo Biblia ilivyoeleza, na ukweli na ukweli na ukweli pekee. Hii ni hatari kwa kila mwanadamu anapojaribu kuweka hicho chote katika maisha yake kinyume na ukweli huu unaofunuliwa. Kwa hivyo shetani ana ajenda. Ajenda aliyonayo kesho, siku ya Jumatano nitaieleza vizuri kwa nini ana ajenda hiyo, ajenda kubwa kabisa juu ya swala hilo. Mungu ni mwaminifu katika ukokotoaji, ndicho kinachoelezwa, lakini ukokotoaji wa mahesabu hayo sio unabii. Halafu hatuna unabii wa miaka 6,000, na ukokotoaji wowote tunaofanya umeonekana wazi, miaka 6,000 imekwisha kupita nyuma yetu. Na hii ili wasionekane ya kwamba ni ukokotaji ulio feki, wanasema kuna kuchelewa, na aya wanazozitumia sio sahihi katika tafsiri zake, nje ya muktadha wake, imradi tu waeleze kuna kuchelewa, kuna divine delay. Hii yote ni katika kwikwi za Harmagedoni. Baki kwenye ukweli. Tunaishi wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Huyu ni sahihi kabisa na hatuna shaka na jambo hilo, na ni kweli tumekaribia sana. Hoja ni hii, hajatuambia lini anakuja kwa maana ya mwaka. Hata ungelikuja kwa tarehe, hata ungelikuja kwa mwezi, hata ungelikuja kwa wiki, hatujaambiwa hicho. Yako ndani ya uelewa wa Mungu na Mungu pekee. Wewe ambaye unayesema ya kwamba unajua, ninachotueleza hapa ni kwamba wewe ni sehemu ya uungu. Wewe ni sehemu ya uungu na hakuna upagani mkubwa kama huo. Tumeonywa kabisa tangu 1844 hatuna tena kipindi kingine cha wakati. Juma lijalo tutakuja kuangalia. Bado niko hapa kwamba sio unabii, sio unabii, na tutaendelea kuona kwa karibu tukichunguza na kuona kabisa kwa wazi na vile Ibilisi anavyopanga. Hatuna kipindi kingine cha wakati baada ya mwaka 1844 mpaka tu kuja kwa Yesu mara ya pili. Time setting ni hatari, kwa sababu Ibilisi anajua nini atafanya na majira hayo, anaelewa. Mungu akubariki, akuandae, aniandae na mimi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tunaposubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Baba yetu wa mbinguni, sante kwa neno lako, sante kwa kutubariki, tujalie ukweli huu, na asante katika mbawa zako tutakuwa salama. Neno lako ndio kweli, tutakase nalo. Ulisema hakuna mtu ajuaye siku wala saa. Leo Ibilisi anataka tuaminishe kwamba wanajua unakuja lini. Tusamehe mahala ambako tumefikia hatua hiyo, tuhurumie Mungu wetu, kwa kuwa umetuonya, na hivi vibao vyote ni kutusaidia kujiandaa, na kujiandaa sio kujua muda wa kuja kwako, bali ni kujitenga na uovu, na kuungana pamoja na wewe. Tujalie kuhubiri ukweli huu na kuishi ukweli huu katika jina la Yesu, amina. Tukutane siku ya Jumapili saa 1:30 kwa ajili ya maswali na majibu. Sahau mengine, lakini usisahau hili: Yesu yuaja tena haraka sana. Na jambo la pili, hatujaambiwa lini anakuja, kwa maana ya siku, kwa maana ya saa, kwa maana ya mwaka. Vinginevyo hizo ni kwikwi za Har Magedoni. Shalom,